Wa, usiku wa manane bro.
Bana, saa 8 na ngapi? 1:33 am. So jana ilikuwa
Alafu weke likes mbili. Pia nyi kwendeni manze.
jana ilikuwa 420. Sijui kama mlikawashia wapi.
Ama mmeshinda 420 ndio mmekuja late hivi pod.
Bana.
Manze. Eh? 420 na uko na asthma bro.
Bana.
Bro, kitu tafuta ni pumzi tu lale.
But kustone tu si kuchanuka, sijui sipendi vile wasee huona ni ati wewe ni mjanja.
Ufanya ati ukae we ni G. Eh.
Wewe uko na tu addiction bro.
Wewe umengoja kiasi uchizi.
Wewe uko na addiction.
Umengoja tu kiasi uchizi. Nini? Hizo ziko bwembwe bro.
Hakuna.
Wewe tu ni mwise, unafikiria tu ni weed inafanya.
Hakuna.
Wewe tu ni mwise, usidhani ati ni weed. This Jack, nishikula jaba nikiwa campus.
Mimi shy. Jaba juice.
Kula mti sounds so offensive bro. Ile majani una what the hell is that bro? Sijai kula by the way.
Simezipanda pale kwenu. Uko na eka ngapi boss? Uko na
Sijai kula hiyo shit.
Anasikia ni expert kaumbo.
Jaba, jaba nikianga ochu.
Mahindi.
Jaba nikiwa ochu.
Ati
Mi nilikuwa naonaga tumeenda Baesa, wase wanabai majaba nini nini. Mi nalia. Pia nifungia, bro, kesho yake nikiamka nimemeza hiyo taxi.
Kwa
Koo iko imekaza bro. Nikachukia hiyo shit as fuck man. Walai. Lakini vitu zingine nyi hutumia tu juu ya boembwe bro, ya hype.
Juu ya hype tu. Mm.
Ai.
Juu mi najua boy fulani tukiwa FIFA night alikuwa anakula jaba na doze. Sana shindwa mbona ukule jaba juu hii shit wanasemanga ufai kulala.
Na wasema sema ati ukikula jaba hufai kulala.
Ufai kulala. But mi hazikuwa effect yake sikuwa naifeel vile.
Hizo tu ziko.
Mi sikuwa naifeel.
Sasa mi by the unaona kama nini? Kama hiyo kitu ingine ya yenye ya 420.
Ndio maana uko na stories mingi za jaba.
By the way, hivi kwa na za jaba, unamngam.
Hivi kwa na za jaba bro. Mbaya.
420 sasa. Ukiwasha. Bro, mi nishai shit na man mi na unaona vile unasema pia jaba ni jaba. Jaba ni sorry za jaba. I think pia shash bro, at some point me will feel too man too ni wase wanataka ikue venye inakaa.
Lakini mi shashola ziu ni raru mbaya.
Juu mi ishawahi. Bwana mi sijawahi shit.
Deadly.
Ama
Mi day one nili hallucinate ndo nikajua manze hii shit ni real juu tulikuwa pale form 4 bro.
mi
Form 4. Mara ya kwanza. Form 4.
The only thing nadhani ishaini peleka mbaya is one time tulikula maembe ndo mzima bro. Watu wanne. Watu four.
Shit.
Watu four maembe ndo full.
Zilionyesha maembe bana. Hizo ni mbaya.
Alafu tukuwaga kwetu ama kulikuwa kina jamaa fulani walikuwa wanauza nini hizo ma fruits and stuff. Sasa mama yake ameingia kwa mlango, jamaa analia, tulieni hatuoni. Msimu.
But si
Bro, sasa tumekaa kwa viti. Alafu analia,
kuna mse alidedi tuko home. Bana.
yeah, aje porora aje na yeye.
Mm.
Ukiwa mtoi wezi. Haikuwa ni difference ni
So boy vile alidedi. Shada yako ya kwanza.
shit bro. Mwenyewe mimi nilichanuka late bana basi.
Mm.
Mlikuwa mnashindana na jua.
Lu. So,
Ni nani atawaka wa kwanza?
Inakuachilia usitan. Bro, unatembea.
Alafu shida ya Shashola, msee kwa tu anajishuku tu. Msee akikuangalia unadhani tu amejua.
Bana. Sasa unadhani anang'amu. Anang'amu na umetoka kuiba.
Juu mimi sasa mimi ngoi yangu ya kwanza tulikuwa tunaenda home half term. So kulikuwa na boy wangu, deskmate wangu, alikuwa anacheza ruji, alikuwa captain. Akaniambia wewe, walikuwa wananiita Samo. Wewe Samo, vile nakuonanga wewe skuta stone hivi, utakuwa Wiz Khalifa, utakuwa Wiz Khalifa.
Utaisha. Ilikuwa inaitwa Samo.
Nikamwambia manze, si kesho kam nayo.
Hebu ni try.
Akakuja nayo bro. So manze tumestone hapo, nikasikia nitadedi bro. Nikatoa sweta nikapigwa. Ndio nikajua ni nini uzikul, nikajua hiyo baridi uzikul.
Baridi.
Sasa the first thing vile niliboard mat kwenda home, the first thing vile niliingia kwa hiyo matatu, kuna mama alisema bangi imenuka. Nikasikia kushuka boss hapo. Sijai kuwa na safari mrefu hivyo. Mtu yote tu akitoa simu naona huwa anaita mambanga bro. Huyu msee anataka kuniseti. Shit. Bangi imenuka hapa ndani na umevaa uniform bro. Hey, ilikuwa ngori. Yako.
Bro, maembe ndo bro.
Anauma.
Maembe ndo. Facts bro, maembe ndo. Alafu boy anatuambia tulieni, mokoro hata hatuoni. Na amesimama kwa mlango, hatuoni aje maisha.
Labda wako na access, si hatujui shit.
Huwezi jua bro. Mji mambo ya watu.
Bana. Iko tu sawa.
Wakwenda huko.
Si ni vile una posting match day na hauko Old Trafford. Si ni hiyo design.
Mi si wa Arsenal baba. Unajua sasa.
Bottlers FC. Iko wapi nini?
Mimi Falcon FC. Falcon FC bro.
Wewe ni wa Arsenal baba.
Ingia hapo kwa page ya TikTok unione hapo. Ujue mimi ni wa timu gani? Aje sasa mimi ni wa Falcon FC.
But
Manze imekuwa ngumu bro. Bro. Bro manze hadi
bado hadi dakika ya mwisho bro. Hadi dakika ya mwisho.
enyewe hadi una analyze situation unaona hii shit ndo itaniua. Unaangalia una analyze unaona kusupport Arsenal na kudedi ni gani hizi? Heri udedi bro. Heri udedi.
Why argue with an Arsenal fan while you can wait?
Bro.
We ngoja tu akose kushinda hii shit.
Yani sahi bro naokotwa hadi na mamanzi bro, mabanta. Man, what the fuck is that bro?
Change your team bro.
I think asi kwani what the hell man? Asi kwani ni nini man? What the fuck?
But nimekuwa consistent for the past few years.
Kukuja number 2.
Kumaliza number 2.
Ma maintain. Zero improvement bro.
But shida sasa ni kuwalazimishia hii shit. Juu hata wao wako wanadai.
But let me tell you man, because you are not ready. Iende tu hivi mambo ya Mungu. Juu sasa sasa si mambo ya wachezaji. Mambo ya Mungu tu tushinde hiyo EPL. Wallahi mamangu. You are not ready to face me. I swear you are not.
No maana iwezi.
Sasa nimewaambia hivi, you are not ready to deal with me. We jueni, you are not ready to deal with who I will become that time. Ni hayo tu kwa sasa, tuendelee.
2036.
Ni sawa. We, no. Wachana na 20, nimesema hii season.
Si season, ishaisha.
Sikiza, ndo nimesema aje, ndo nimesema aje.
Done and dusted.
Okay, sasa mimi nishaangalia nikaona yenyewe how dangerous it is. The chance is very minimal, very, very, very slim. Lakini nimesema hivi tu. Na nisikizwe vizuri. It happened tu. Mambo tu ya Mungu Karumanzira. Tuchukue hiyo trophy. Manze, I swear walai hameni town.
From what you've been through, you as an Arsenal,
If they don't support Arsenal, they pay their own school fees.
utawaambia kwa Arsenal.
Kama huwezi support Arsenal, kama na si watoto pekee.
Bro, after whatever you man,
Why would you bring forth other losers like you? Why would you do that?
Yeah. Consistent loyalties, bro.
Bro, don't do that to your kids. They deserve a better team.
The L in my name is for loyalty, bro.
Bana jo.
Hakuna, bro.
Losers.
Yeah, no, but ni sawa.
Losers are
Mi hata na accept hizo shit zenyu zote. Lakini nimewaambia hivi majamaa.
Hiyo ni kitu haitai happen.
Ikiwahi happen haiwezi happen.
I swear, mapetko walai.
Si season, si season boss. Ah, sijui mbona hata tuongelee.
24, 2042.
Why argue while we can wait, bro?
Fuck, bro.
Why argue with Arsenal fans while we
Okay, let's wait and see, okay?
Hata si argue, lakini nimewaambia tu.
can wait?
It happened. You are not ready, guys. I swear that will turn me to be a beast, bro. Yani sitataka fuck it, man.
Do you believe in miracles?
Hey, shia umbwa.
In other news, manze, nimecheki mmesaidia, nimecheki live fulani hapo, there was a fundraising and stuff.
Mecheki mechanga sana.
And our guy Mariari is coming back to Gulf.
Time for
Huyu yako sarcastic ati.
What do you think?
I think it's time Kenyans wamerealize
Eh?
Upaki na sarcastic kama ung'amu.
sijui kama sijui, okay, sio siasa haijaanza bado.
Sini our guy, bro.
Siasa, politics haijaanza bado, but I think it's yeah, like we are calling it.
So it is said that you guys were able to raise 200,000, right?
200 ngwizis.
Yeah, it's good, it's good.
That's good money.
This
Kenya, I don't know kama, by the way, let me say my opinion, my opinion.
boss, mbona unafanya nicheke na hii story si funny?
I feel that was a
Yeah, big ups.
it sounds like genuine. I believe and we hope.
Yeah, man.
We don't know kama, let's say kama ni God's time, okay, it's the best.
Okay. Big.
Msee alikuwa ameanza kushine, alikuwa ameanza kushine.
Man, yeah, sure, man. Yeah.
Alikuwa ameanza kushine. We don't know, maybe ingeenda ilikuwa sema yeah.
Yeah,
Yeah, big up to them, but again,
that said, umesema after amefanya nini?
Akuwa recognized Kenya.
kutrend ni recognize.
So he never existed before he trended. Interesting, eh? Interesting, eh? That nigga never existed until he trended.
Because
He did.
Okay, wonderful.
And
Who gave a single penny, bro?
ndo maana nimekwambia I don't know kama ni friend.
They don't care until you do what?
We are going 2027. Yeah.
Yeah.
They don't care until you win, bro.
That's why ndo nimekwambia
Yeah.
They don't care until you start winning.
some people okay, watu wajui.
Okay, me, I like to congratulate them, but again, I cannot hesitate to condemn mediocrity, bro. Because huyu jamaa amekuwa umse akaenda hadi NYS. From Gulf to the NYS, bro. Hebu ni show you umeenda low design gani?
Remember huyu boy si ati alideportiwa or stuff. Bro, ni gig ilikata.
Yeah.
Like alikuwa na majiz.
Yeah.
Sawa. So all that long ni almost a year plus, right?
A year plus.
Because ujue NYS ni miezi 6 clean.
Clean.
Akarudi akaingia mjei because before hata ingie NYS alichill bado
Alijaribu kurudi ikashindikana.
So let me see in this way.
ikashindikana.
Do you think, okay, I want to hear your opinion. Do you think it's alikuwa ashaanza angepenya visa hizi huko akiwa
Kenya was going to work for him, bro. And his work is going to work for him.
Kenya was going to fucking work for him, bro. Na unajua kwa nini ule jamaa alikuwa na path fiti?
Me even
Kenya ndio angeshikwa na pale hivyo,
Hiyo. Au jamaa angeenda hata kuwa engineer, bro.
I advocate for hii do mmemraisia atumie hiyo do adu shit yake pale mtaa.
Adu shit yake.
The same thing umesema, the same thing people made in my life wakasema the same exact, but mimi
Unaniget? Because
let's say, let me
No. No. Me I would say sorry to cut you short. Me, I would say, si ni mimi mlichangia.
yeah. Yeah.
Give me the money.
Yeah.
If I decide on my own nataka kukaa Mdoha, well and good.
Well and good.
Isikuwe mazee unajua walinichangia keidha kalia nikuje Doha.
Niingie.
We nipe kichele. Nikisikia mimi nitadu shit yangu because that
just wait and see.
Because this money yenye anakuja kutengeneza hapa, he can make even more while back at home.
By the way, it's easy
man.
And again,
Na ni jamaa muactive.
ni msee ana grind, bro.
Ajab, ajab.
sasa unajua,
Ni msee hajaiomba a single penny, bro, kutoka ende home.
sasa unajua sasa hiyo
Facts, bro.
A single penny.
okay, I'm not sure, I don't know kama ni which are that because of many people are trying to, they are there for each other, ama that hiyo generation, I don't know.
That,
Some people
me,
Millennials.
manze trying to experience something with somebody.
Millennials.
No. I'm saying if people are trying to experiment something with somebody, it's not. But if it's a genuine one, kongole,
Me, I feel like these content creators are doing this for clicks.
Hivyo umesema, boss.
Wameona msee ndo anaongelewa, amepostiwa Kenya Gossip, Nairobi Gossip.
Sasa acha ni hang na hizi goade.
Same case tu Kawangoi. Kawangoi alikuwa anatupostia kunguni daily.
But siku alipostiwa na Nairobi Gossip, watu wakaanza kukuja na mahandouts, madispenser. Msa amekuwa akipost hizi shit, but ameingia kwa limelight, mnataka kuonyesha huu ni G wenu.
Kumwae.
Same case Mariari vile ameanza kutrend nini nini, washaona apparently content ya uboy ndio inakula saa hii.
Ndo nimeuliza, kwani hakuwa na exist?
Ndo sasa wase tuende live tuchangie ubo. So I feel like hao wase wanakuja live kuchangia uboy. They are doing it genuinely, but our content creators, bro, content creators are shit, bro.
Mimi kwanza after nimesikia the planners, kwanza nimesikia mimi ndo kwanza mwenye alisema hiyo statement, mimi ndo nikaenda tukaamua hii na hii. Kwanza kusikia tu hiyo word peke yake tu nikajua hapa
Hapa watu wanataka likes,
watu
Najipigilia maji basa.
bana.
But okay, it's a good thing though, because jamaa hatujui kama tumemfungia njia Kenya angepata better
Boss, me trust you, me according to me, that nigga could have made good money in 254.
That's what's up.
Hiyo path ilikuwa ishafunguka. Bro, usiwahi diminish your small growth.
Kila mtu.
Unaona hiyo tu, hiyo ilikuwa ishamuopenia njia ajabu.
But unajua this thing ni, unajua hii shida ni,
Still msee anaekelea kazi content back to back on a daily
Na ni msee bro. Na I give a shit
unajua thing
bana.
nini nini.
ni unajua imekuwa like, unaona? So people are trying to show that kusaidia ama za hiyo ndio shida watu wanapigana hapo vita ya so at let do something wenye ni ya maana.
Boss, una Cave.
Manze, don't experiment with someone's life.
Cave.
Eventually huyu msee akikuja hapa Qatar, Arab Shoulders na msee watamkumbusha, we bana, we hata tulikuchangia, saa hii umeanza kumisbehave, unataka kupigana na watu bana.
Watamuokota bro. Ukakuja ushaanza kwenda mapiano.
So msee bana.
Watu Kenya hapa hivi kwa namba. But ukiangalia, okay, let's say wanasemanga man is himself as well. Of which the numbers, if you can use them after mmegonga gonga ndo mnakumbuka hiyo bado you use the numbers.
Si after mmegongwa. No, no, no. No, hata si hivyo man. Na feel man, si lazima ungoje ile wakati msee ameanza kushine hiyo star yake na
Yeah,
Unataka credits and stuff.
unataka credits bro.
me, I feel my own opinion.
Anyway.
Unacheki, okay, this is my opinion. I don't give a na feel hiyo pesa wangempa. Si ni fundi? Anunue tools zake.
Kabisa.
Ya wasee.
Now you are talking, bro.
Bro, ile ni kitu na ile ni do unafungua hadi construction
Now you are talking.
Exactly.
Kabisa.
company my guy.
Wasee sasa nipeni kazi, niko na tools zangu, niko na wasee wangu wa mkono.
Ashapata jina, endorsement tutakuja.
Yeah. Ajabu.
Which kumleta hapa ndo kwanza kwa wasee kadhaa.
Contracts.
Hawana makazi. Hiyo mnatafutia kazi, jenga jina. Si kwanza wenye hapo.
Bro, it breaks my heart, so much talent in Doha. Juzi msee mwingine amenichezea nini inaitwaje, gitaa bana. Nikasikia vibaya juu ile kazi anafanya na ile passion yake azienda.
Azie ndani.
Umse kama passion yake iko kwa masonry and stuff, acha adu shit yake pale.
Acha adu shit yake man.
Juu hapa eventually mtamleta tu kazi zingine za upuzi.
Mi naweza ambia Mariari. Mi naweza ambia Mariari because unadhani ni yeye peke yake ameshaitoka huko akaenda into the pits mtaani.
Passionate bana. Hadi ana document.
Like akarudi chini kabisa.
Bana, wengi.
Ni wengi basi, but yeye ameput hiyo shit yake hapo hii na ndio imemuoneshana kwa hizo nini ana train na whatever whatever.
Ni wengi bro. Ndio imemweka kwa
So wewe kuhang na hiyo shit I make sense kwanza, first thing first, but Mariari ni mzee mjanja. You do what you got to do bro.
Yeah. That's what's up.
Kama kuna plans zako
Because kitu naweza kuambia, once they help you, sawa, in one day or the other,
They'll not cease to remind you.
they will not cease to fucking remind you that we did this for you.
That's what's up.
Sawa, bro, you can't even have a good time bro.
Ni ukweli bro.
ukitembea wapi unaambiwa wewe nilikufanyia.
Uta have a good time. We hata heri ungekaa mtaa uendelee na mamijengo zako.
Tulikuleta Doha uanze kuingia sea line.
You see my man?
Wataanza kukulimit hii town bro.
Watakuokota.
Sasa tu sita have fun juu mlinichangia.
Sikizeni, na it's not out of hatred ama it's out of what you are doing manze.
Yeah.
Whatever you're doing manze, I mean, imekuwa recognized.
Mariari has been our G bro. Si hata alikujanga pod, ashakuja pod not once or twice.
Aye bro, eh. Mariari ni G bro, eh.
Yeah.
So manze, si ati I don't know what's yours, you do you.
No, Mariari ni mtu mzima pia. Adue do vile unataka.
And you content creators waiting to jump on something because it's trending.
Man.
Ah, akwendangi hivyo.
Vile tu umesema bro, kuna wase wengi wako juu ya pits hapa Doha. Charity begins at home, maniga.
At home, bana.
Charity begins at home. Si usaidie huyu jirani yako bro.
Bana, kweli.
Wewe unataka kushinda kulia ume.
Kila kitu manze, tafute kazi, tafutie kazi. But sisi huyu ana trend saa hii, wanataka kushare naye inaonekana kufanya kitu mzuri.
Na ule jamaa ako jia grind hata.
Yeye analipo already manze.
Deadly.
Yeah bro, unaona venye alikuwa happy juu ya kutolewa 3 so mpaka 8 so bro.
Bana, manzejo.
Ana hata wasiwasi na nyinyi do hii shit yenyu.
Tutaambiwa si ni haters, sisi whatever we are criticizing.
Fuck people's opinion, bro.
Hiyo video hata tu vile ilifanywa, unaona tu hapa si content tu. This guy is genuinely happy, bro.
Bro.
Inakupea goosebumps, bro. Ukiwatch hiyo video.
Unasikia bwana sana nenda kanisa, nenda nini, lele manze.
Hey man.
You follow your passion, follow your heart.
Big up,
Keep up,
Kama
big up, man.
man.
imekwambia kuja doa, wewe kuja.
We do shit yako, we ni mtu mjanja.
Lakini
Lakini usiingiwe na akili na wasee wa kuambia ati kuja hapa tutakufanyia.
Kama kichele wako genuinely wanataka kuwai, wakuwai, udo shit yako man.
Umekaa huko umenyamaza, umetulia, but imeanza kujipa manze, umekuwa recognized saa hii manze.
Udu shughuli yako manze.
Hivyo hiyo. Anyway, moving on alafu manze. Nimecheki manze pia content pale Kenya iko on another level.
Yo. Ehe.
Nimeona Mamito ame mimic
Amepelekwa tekele.
Hiyo pasta, hiyo imeniua, bro.
Mamito is who she thinks she is.
Alafu hiyo akiingia kwa gari anauliza wametoa ngapi ama nini?
Kuna comment niliokota buda.
Oh, war, bro.
I think that's all my asking this one. Nikimaliza. I hope mighty prophet Owuor. I remember one day I was very sick. I couldn't even move my body, but just seeing him on the TV, I managed to until I switch it off.
And switch it off.
Yeah, he had us in the first half.
I hope mighty prophet Awo. Ameanza na I hope mighty prophet Awo.
And switch it off.
I remember one day I saw him, I was very sick.
Ni
I couldn't even move.
Asa wake wamejangori. Wase wa Mighty Prophet wamejangori.
Wale ni loyal as fuck, bro.
Unasikia wamempea hadi warning. Amemwambia sijui drop that or sijui you face what and what and rejection and fuck it bro.
I drop your shit.
We si God bro.
Kuna time alikujanga Kisii, bro, wase wakamfuata.
We si God.
Ilikuwa seminar, ilikuwa shughuli ya 3 days crusade. Sasa kuna time alikuwa anaongea hapo, alafu kukaonekana kama kutanyesha. Akasema ashaiombea hiyo mvua hainyeshi. Kiasi kiasi mvua inamwagika. Akalia, wacha inyeshe sasa. Mibaraka, ashalia ni mibaraka ya Mungu.
Alisema
Mi bana, mimi nilianza kuwa na wasiwasi na mapasta.
hey bro.
Time babu aliombewa na Kanyari na akaokotwa, bro. Nimeanza kukuwa na wasiwasi na wao sana, bro.
Anasema anataka kuwa MP. Anasema MP kasa.
Kanyari aje.
Atapewa sawa, madoazi watampea.
Atapewa, mbona hata aombe, si ni pastor, mbona aombe kura?
Ajalan na nani na Pius Muiru.
Ni mbaya.
Bana ule tukagaurezo bro.
Alisimama presidency.
Me I feel yani
Hata church members hawakuwa na yeye, bro.
Lakini mi bro, hii dhizia yote man, Mamito amekelea shit bro.
Amekelea, uwekelea.
Kutoka Brufen.
Bro. Shit.
Yenyewe hii mwaka amecook, hii mwaka amecook.
Takunywa milkshake. Utakunywa milkshake. Ah, Mamito ni G bro.
Amecook ajabu.
I think alifanya lakini kutoka fiti kama ya Mamito.
Mamito is who she thinks she is. Na ile Awore.
Award.
Awore.
Lakini imetoka venye inafaa. Hii nayo imemaliza.
Mamito
Kwanza
Imemalo.
amesumbua hii town man.
I by the road.
Ule na hii mwaka amesumbua hii town.
Amekelea.
Ajabu.
I think Mamito amekuwa ni kubwa Kenya kwa
Comedy.
Bro, I think she's the only genuine comedian tumebaki naye as at now, male or female. Male of
Jackie Mighty.
Jackie V.
Jackie B, oh, comedian, the umesemaje?
Jackie Vike, Jackie Vike.
comedian. I think we only have
Oh, stand up comedy.
Mamito bro.
Stand up, yeah.
Ni mdeadly ule manzi
Yeah, stand up comedy.
Kina Obina waliisha bana, Obina show.
bro. Shit.
Obinna uko mfani?
Eh? Sasa ilikuwa Obina oga.
Eh?
Ah, we wacha boss.
Eric Omondi akimuita
We wacha.
Kuna watu consistency ndio imesaidia ile town. Si ati kila mtu tu ni mfani juu anakula.
Sengine wanachekanga juu wanashangaa mbona watu wacheki.
Kuna watu
ukiona kama Butita
Kwa ile kazi si rahisi, unadhani
mbili ndio huyo like sijui
ule kwani uko comedian hata.
Butita ni kama tu mkuru. Kuna time tena Butita wase walijaribu kumtrash nini nini. Akasema mimi hata kama mnitambui, kuna tu vitu mingi zenye mnanionanga behind the scenes. Kuna vitu tu mingi nimesimamia hapa mbe. Ni kama so Butita pia hata kwa hiyo ni Anastoto ama nini.
Anastoto.
Butita ni mdeadly akidirect, but akiwa kwa scene sionangi kama anaua.
Kwa nini si hata si mfani bro, au au.
Si mfani, but akikuscriptia, bro,
Mimi niambie saa hii.
Ah, utaua ajabu.
ataua, ataua.
Facts.
Unajua sasa niambie juu kina Alisha. Kina
Pia Eriko isipokuwa ni bwembwe mingi, hiyo ndio imemweka kwa soko.
Sijui unaenda wapi saa hii wallahi.
Ni mbaya.
Actually entertainment sasa imerudi chini.
Akina Morome hata siku hizi Tricky, hata bro, mi nilikuwa naenda nikiwa campus, baada niende library kudownload, kusoma, nilikuwa naenda kudownload nini za Tricky bro, na akina Desagu bro.
Tricky alikuwa mdeadly. Desagu alikuwa goat bro. Desagu alikuwa mdeadly.
Nimesahau hizo line zake
Mse wa Mwihoko.
Bro, alikuwa Ogwambo sijui nini nini, alikuwa anaongea vitu zingine Katwampas.
But again I feel like
Ambamfasod and miscalculated by sijui
I feel like they are being replaced by a new generation, the likes of Mokaya wanakam, kuna Aura.
The likes of who? David Kamtoi bro ni mdeadly pia.
Ila Anaitwaje?
Aura.
But ako on, kuna mbili mbili the nini.
Tumbili akwende. Oh, mbili mbili eh. Mbili mbili eh. Bado ni tumbili.
Kuna ufala.
Ni mbili.
But ni mbili mbili walai. So manze kuna wase wana emerge daily bro.
Jemodesin.
Jemodesine.
Mjaka.
Mjaka mfine.
Sim funny though. Sim funny. Personal opinion, sim funny.
Ah, Devi anachekingi shughuli zake.
Devi ni mdeadly.
Devi ni mnoma bro.
Bro, kwanza au maduanzi na wordplay bro. Wale wase kupigia wordplay.
Mesahau kina Obienji bro, wasee wako ni vile sasa wale tulikuwa tumezoea mainstream wameanza kukua nini?
Ivano.
Ivano bro.
Paki nayo kuna saa hiyo.
Do imeingia.
I think pia wanaendaga, I think pia ikifika point fulani uingie corporate sana,
Kuna jokes uta crack, kuna nini?
kuna jokes utaenda kucook bro.
Unacheki sometimes Ivano sometimes
Juu ukiangalia mse kama Rapture, jokes zake udis hadi Prezo. Lakini hao sasa mtu kama Butita haezi diss Prezo at the same time ndo wanapelekwanga US kuangalia shughuli ya ma content creator.
Akiingia corporate haezi. Facts. Kweli.
So huwezi shit mali unadishi.
Ukiingia corporate, oh, huwezi shit mari una dish.
Mali unadishi bana.
I think it's the best time for the
Sahii ni rahisi.
I think hata si I think sidhani kaa kuna kitu wanafaa kudo.
Uhitaji Churchill, uhitaji nini?
The only thing wanafaa kudo ni kuremain consistent. Like I mean, unajua hiyo ndio ina create cult.
Kuwekelea.
Like tunakuwa na daily, unatubamba daily.
Ukianza
So itafika mahali ukitunyima hii shit, ukifumble tu kidogo, kuna mwingine atakuja ekele na hapo ndo atakuwa amekureplace.
hatukuonioni tunauliza rada. Atakureplace
Na wasee wengi bro, uko na options. Uko na options ajabu.
So people have a lot of options, unaona? So I think watu waingie pale YouTube
TikTok pia ilikuja kuua nini?
Industry ajabu.
Industry. Creators hawakuli vile inafaa.
Kama saa ingine bro, sahii unaweza shoot podcast, upost short iende 20K views, lakini ukienda YouTube iko na views 160.
Kwa aina bana.
Tukiangalia kama Mulamwah alikuwa na pia Mulamwah.
Pia Mulamwah, okay, hajai kuwa mfunny though.
Juu wasi wengi wanasema
Isipokuwa ufaki ni mingi.
Mulamwah hata mi hajai tu.
Hajai kuwa mfunny bro. Hajai.
Kwana hiyo time appearance.
physically ni funny, by the look ni
What the hell bro?
We usikuwe hivyo boss.
Umesema nini hiyo? Boss, makosa si yake.
survey.
But
Ni ya wazazi.
Survey says that, but ukiangalia yeye alikuwa na
UFB sahi choka bana.
Boss, usitukule boss.
But sahii uhitaji kushikwa mkono juu platform iko, ekelea kazi.
Sahii wewe jiekelea hata na Infinix yako. Hata sahii hata na Infinix yako bro unaekelea.
Sasa ni
Yeah, sahii stand up comedy ukijaribu umedenki bro.
kwanza hakuna bro. Hakuna stand up.
But kitu ni bamba.
Kibe alijaribu ikauma nje.
Mse kama nani amekuwa consistently like funny as fuck.
Najua
Kena. Crazy Kennar. Like huyu jamaa akiachilia skit wewe ni bang.
Kena amekuwa.
Ever since day one bro.
Bana.
Flaco.
Kenani goated bro.
Flako na nani na Austin Muigai.
Flako
Austin Muigai.
Guy.
Kwanza kuna dance yake ile.
Mbaya.
Shit.
Tumejaribu juzi pale hivyo Treven manze.
Amapiano.
Upewe boti.
Nipatie moja alafu ni naenda. Bro. Hii dance ni kali bana. Mimi ni fan wa Chelsea.
Unaweza jaribu stand up comedy.
Ah, zizi zizi.
Ama unaweza jichekelea aja.
Labda vitu zingine ni calling bro. Vitu zingine ni calling. Juu pale unasikia kudedi, unaenda na zile joke zako ngori ngori, hakuna msee anacheka bro.
Hakuna mtu anang'am. Hizo labda uchekeshe manzi yako.
Ameanguka ndani ni kali.
Kumbe manzi yako ni juu anakupenda. Otherwise yuko shit.
I think pia hapa do I think kama
Bana.
Ama tufanye boss.
unajua wewe ni comedian bana, hata shughuli bana, tuite tukuje
Ama tufanye shit.
Stand
Tuweke.
tuchekeshe bana.
up.
Tuite tukuje tuchekeshe bana.
Labda kurostiana. Labda tukurostiana.
By the way, unajua kuna kuanga na hizo show za kurostiana.
Hiyo ya Kisiangani upiga walita kibe huko
Hizo zikuwa za kina Benson.
Zinaweza ua.
wakamroast.
Kina Red Room. Za kina Benson.
Kuna hiyo
Basi zinaweza ua bro, ajabu. Ama tufanye.
Tunaweza kelea.
Ama tufanye.
By the way, I think pia inadai bana, watu juu by the way, I think watu kuna
Shida makreta huku wako na feelings.
Watashikanare bro.
sema it's true manze.
Ukishaambia mzee kitu
Kesho utaniitia polisi bro. Mimi nilikuroast tu rahisi.
asha record video.
Kuna tu boys fulani manze hapa nje bana, ushaambia mtu kidogo ashakurekodia video pale feelings bana.
Ameenda kwa polisi ama ameenda kwa polisi.
Ashaanza kudescribe.
Ashatuma barua kwa kampuni yako.
Bana, so manze, you all are full of emotions manze.
People, they are so emotional.
Bro, getting into their fucking feelings, man.
I'm getting banters.
I think watu hawafai kuwa that much emotional. Hizi ni banta manze. Watu wanatake banta bana.
Mazee jo, banta sasa unaweka kwa roho.
Na as long as ulishaingia kwa game, expect anything.
Expect anything bro.
Si tutaamka tu leo for no good reason to kuroast tu na hujatukosea bro.
Tusikie tukuroast tu bro. Si ni mabronjes.
Unajua ni master.
Bana.
We bado ni kibroje.
Kama our previous episode ukiangalia Nairobi Juice, nikaangalia pale comment section, kuna msee alisema mbona ya pombe ya kunywi pombe bana, mbona mnaongelea Wakadinali indirect
Kurostiwa lazima. Nilicheck.
Si hatuogopi shit.
Na ilikuwa na comments.
Hawakuwa kwa akili yetu. Wale wase pombe haijaua shit yao. Those niggas are who they think they are, man.
Wameachilia
Deadly bro.
Mbaya bro.
Deadly.
hiyo manze, yani kuna wasee wako tu bila tei ama tei, yani
Kona buzz. Ati manzi yako ni kipa juu alitoa ball kubwa.
hiyo
Ni mbaya bro.
Ilikuwa mbaya ile.
ingekuwa diss wala angeacha angeachana
Angetia angeamaliza nini career hapo.
Bana.
Sasa naona wanaume TikTok hamna mchezo.
Ajaribu kitu kingine.
Mnabishana na wasichana day in day out bro.
Watu nao I don't know, I think
Ni nini inawasumbua wanaume man?
Bana.
I don't know.
I think hivyo ndo bado tunaenda tunafika mahali tunazoeana na yani na gender zinaanza kuzoeana design nyingine because shit tunadu pia nyinyi mnadu.
Wanawake nitawaoa aje sasa.
Nyi kwendeni. Hakuna heshima bro. Unapata mjamaa full time ametukanana na dem live TikTok.
Bana, kweli.
That's the one thing I'll never fucking do bro.
Lakini it's so bad ukipata dem hata kuargue peke yake man.
Kweli.
So bad.
Because a woman will not stop yapping bro.
Especially mbele ya watu tu live bro.
Especially live bro.
Like hiyo ni mbaya.
Niko I die.
I think that
Msitukanane hizo design bro.
nyinyi ni kama okay.
Matusi zingine bro. Mi hadi nashangaa bro man.
Na 50 tu as a man bana. So you just have some
Bro, ngori zingine si lazima uzipigane, ngori zingine ondokea, sema hii si
Kata tu kiasi.
I think sometimes it's not even to.
yangu.
Hakunanga haja.
Ngori zingine si lazima uzipigane bro. Zingine acha mtu ashangae na mbona sikujibi?
Oh boys hajajibu rada.
Ndo ajue wewe ndo duanzi.
Yeah man.
Mpata zingine si lazima ujibu, we hold tu.
Kweli.
Wacha ajifikiriange baadaye asemange shit, sijajibiwa shit, because most of the time expectation inakuanga the other party to jibu.
Umse rada. Ukijaribu tu kujibu
Ndo apate sasa hiyo back and forth bro.
Juu kuna wasi wanaenda
Jo.
yako emotional, amrushie amjibu waanzane.
Amuokote.
Yeye akilinganga hivyo unaona.
Akipata ni bro, ni nini unashinda umetuionia
Kuchoka bro.
Wewe sasa umeenda
hapa boss? Anashinda utameza mic bro.
hatukatai ni sana lakini buda.
Boss.
Hadi usiku wa manane. Hadi usiku wa manane. Mimi nashangaa huyu jamaa next minute atameza mic bro. What the hell bro?
Ni mbaya.
Ambia mama
Wewe ndo kinara.
kinara gani?
Lakini do you feel it's necessary for man?
Hata kama uko in love.
Nini niko kitu nataka kusema
Kama
Kama ni mucho sawa.
itawabo.
hujamuoa, is it kwa relationship kama
Yeah. Say it again.
Nini?
unaweza
Sema kitu ulikuwa unataka kusema.
Kwa farm ama nikuduaje? Kama ni mucho, but si ati mimi ndo na force line.
One way.
Ati
Napata ka hiyo sasa. Isikuwe ni one way.
isikuwe hivyo juu. Najua mabo wengi Doha wanapostingi mademu wao.
Boss.
O dem na niko na namba yake, sijaona amepost tu boy. Kwani rada?
Facts.
Ai.
Bana.
Unampost kila pale hivyo kila wakati.
Haifai kuwa hivyo.
I think watu wanafaa
We make sure shit unadu pia anadu.
Bana.
Isikuwe ati
sio ati unalia. Juu pia mademu kuna wenye wanashinda pale hivyo wanapost mtu wao.
juu sina si tutakusamehea. Sisi hatutakusamehea bro.
Takuokota.
Tutakuokota bro. Tutakuokota aza bro.
Bana.
Tumekuwa tukiangalia kutoka mwanzo hadi mwisho, tunaona nyinyi.
Tumewaona sana. Tumewaona sana. Yetu kuangalia tu.
Unafaa uread nini? Unafaa uread room na ile the first post tu hivi. Hiyo day one ulimpost akakosa kurimention.
Alireact aje?
Kalas. Hapo unafaa ujue she's not into it.
Kalas, ndo hivyo sasa. Haja comment bro hata.
Aka like tu.
Aka like tiang.
Kak.
Na akaiweka favorites.
Hakuna hiyo.
Ati akakushoaje? Anko yangu anakuanga Instagram, sitaki aone.
Na sipendi hizi mambo.
Ni hiyo kitu taki kufikiria.
Na we will be there.
Bana.
Pia by the way nimenotice hapa though, I think music industry ni mbaya. Na I think hawa sio
Wakisi wanaekelea kazi
hii Doha msee.
Ondari alidrop by the way.
bro.
Naona
Deadly.
Ondari alidrop.
Nilichekia video bro.
Ni mbaya bro. Ni noma, ni noma.
Kwani walizote mama mkuu wa Kisii hadi huyo boys street bado walikuwa
Nani? Street.
Street Disciple.
ni Kisii.
Lakini haitago kaa mimi bro.
Aitangwa
Haitango minor bro.
ni maina.
Oh, yeah, by the way.
Oh, ni Mkikuyu
This is Maina.
This is it. I don't know but najua anaitango minor.
There's Maina in the Ma community has Maina and also Kisii.
Yeah, sure, yeah.
Kisii.
Hata Wahindi unajua wako na minor.
Yeah.
FYI. Wahindi wako na minor eh.
Walai. SJ sikia.
Maina issues ama maina. Anyway, the point was the music industry in Qatar in Doha.
By the way, na grow Scotty Kaswafi manze, Scotty performance yake ilikuwa crazy hiyo ama piano night.
Shit bro. How podcast bro wali rap.
Ali represent hapo. Man like Riot DC manze, that was so massive. Ama piano night ilikuwa full house by saa 4.
Ilikula.
Apart from hizi zikado za TikTok, nje kwa music wanajituma mbaya.
So alafu manze by saa 4 tulikuwa tusha check in wase 354 na hiyo staff inafaa ibebe 300.
Na yeye ni ya triso.
So ilifika point wakitoka wawili wanaingizwa wawili.
Wawili wanaingili.
Hapo nje watu walikuwa wamejazana, wamefungiwa line.
Wamechrome ajabu.
Alafu pia manzi support pia.
So I feel like next time watafute tu venue nyingine.
No, this is the right time.
Manzi KNC leo hajatupa manzi.
This is the right time unafaa kudo shit yako man. Na uite waseji wana pull up.
Yeah.
Angalia hadi sasa hadi magame za futa bro.
FC Kenya utadhani ni inajaa kuliko nini inaitwaje Qatar Star League inajaa kuliko ligi.
Wakishaitana tu utadhani ni Al Duhail bro. Boss, unajua sahi wase hadi waendi kuona Olunga pale inaitwa Al Arabi.
Bana Al Arabi.
Endi kuona Olunga man.
Hadi Olunga anakuja kuona FC Kenya pia.
Kuja kuona Wanson. Wanson Junior. Eh?
Mbaya.
Pale Doku.
I think Kenya tumeanza kujifunza Wakenya. Apart from watu wanataka
No, I think ni vibe. Kuna mahali tu inafika mnaacha upuzi. Kuna mahali tu inafikanga mnaona hii ni bullshit.
Kweli kweli.
Sasa
angalia, by the way, mimi notice by the way, kama hiyo siku kila msee.
kila msee alikuwa amerishare hiyo share bro.
Reposts and shares.
Kila msee ali nini?
That kind of love, man.
Kweli.
Mkitusupport hivyo walai Hot and Juicy manze. Hiyo 5K tunafika.
Ah, sisi ndo mnakwanga mmetua na sijui aje.
Hiyo 5K manze.
Si tunaweka active with what's happening hapa Doha, what's trending manze.
Ah, manzee msikuwe na hiyo roho jo, manzee
Kama hizi
Bana jo.
mcheze, mcheze. Saa ingine najua nakaanga nafikiria aje.
Usikuwe tu TikTok na huja subscribe YouTube.
Kwani how many people does it have to take for us to get to 5K subs, man?
Bana jo.
I think sasa we did
Manzee, kwani hao ni watu wangapi Doha bro?
Bana.
68K ama 300 something 8K.
80K bro.
Ah, manzee msikuwe hivyo jo.
Kuna numbers manze, content iko.
Msikuwe hivyo mtu sabia bro.
Wase wacheze kama wao, au sio?
On the alafu msahau tukifika 5K manze tunafanya live recording.
Mcheze kao. Manzee.
But it's a good thing this week tumekuwa all over. Nimengoja muongelea, mtaki kuongelea. X natumiwa ma screenshots, IG, sikuangi hata Facebook natumiwa ma screenshots za FB.
IG, TikTok, TikTok.
Mimi madhangu ngoja.
You guys are trending on X.
Madhangu ananitext Na kwani uliweka nywele?
Nimekuona
Ulisuka. Boys, ulichange hadi jina.
amekuona Nairobi Juice. Bana. Unajua nilikuwa ne hiyo masaa naona ma notification Nairobi Juice mentioned you.
Nairobi ni mazee na
Drill in Tollywood, Gossip Buzz, Buzz Room Kenya.
Mazee zilikuwa zinashuka. Mi niliingia X.
Naangalia manze zimeenda jo.
Niliingia X, the first thing naona Hot and Juicy Podcast, man.
Same bana.
The first thing.
Naona tu ishakula 29K bro. X.
29K views X.
Industry expert.
They call me industry expert, man.
Mnakuwa mnatubebaje lakini?
Ah, shema kombe tuona aje nyinyi.
Unajua, washalia industry experts.
Industry experts. God damn it, bro.
Nyi jueni.
Ah, mi nakwambiaga daily, when you're big, you're big, man.
Give bana.
Jueni tungewaia.
Na ndo ujue ni yani hii game haina mwalimu. Bro, hatukuhitaji kufanya ati extraordinary shit.
Si lazima tungeketisha toxic chini.
When the time is right, bro.
Yeah.
Sawa. So mazee, it's high time mazee muoneshe hiyo support pia no.
It's our time to eat bana.
Si kila saa mnatuanika pale ati tuna record.
Tumekuwa tukiklapia watu sana. Acha si pia tudishi jo.
Si kila saa wanatuanika pale tumerekodia BNB.
Bana. CCTV.
Hatuna shoot na CCTV.
So manze.
Jo man.
Lakini vile Wakenya wanaangalianga tu negative. They focus the negative side all the time, which is not good.
Ajab.
Sasa hivi wangekuwa hata wameweka live pale washalia mazee, mliona Hot and Juicy wako all over hii town.
Wako Nairobi Gossip.
Kwa hizi streets za nini nini.
By the way, si tuko na kila kitu manze. Nyinyi msupport na sisi tu kila kitu.
Mazee vibe, man.
Hoodies zinakuja manze.
Ta deliver match tulishaleta.
Yaani kila kitu bana. Merch kila yani tumewapangia vitu vingine ngoti.
Wanafaa wacheze jo, wanafaa wacheze.
So manze, this year tutaekelea kazi. Yeah, we wanna reach higher heights, si ndio? Ma collaborations and stuff.
Bana jo.
Mainstream tunaingia manze.
By the end of
100 episodes. I don't know how that will be possible, but yeah, tutafika hapo manze.
Hii shughuli kwangi rahisi bro.
Mkitu support walai.
Hii shughuli kwangi easy.
Kwangi rahisi.
Anaku easy. Bro, sasa ni saa 8 na dakika 45 bro.
Na tuna roll bro, na tuna roll.
Kama mimi ndio ningewazumia venye
Mi hapa hata nayon manze, mi nayon.
sisi hajalala.
Lakini tu lazima tuwekelee kazi, au sio?
Hey, jo, hii craft na inataka consistency, you know what I mean?
Manze jo.
Jo.
So on that note, before tumalize, nilikuwa nataka like to plug wase. Kuna segment nilikuwa nadai whether tunaweza ianza. Tulikuwa tumeanza sometimes back ya kuplug wase na what you've been listening the whole of this week, music and stuff, series, movies and stuff.
In terms of music,
Yeah.
Music podcast. Mostly za
Wa plug na mbili. Wa plug na mbili.
unajua tu hizo tu
Okay.
as usual, alafu music kuna so yeah manzi.
Mana Baldman.
Like sahi Kenyan music manze,
Goes without saying.
Goes without saying.
Kenyan music, alafu pia kuna yetu mpya na
Very nice. Mi na kuplug na Flyer. Enda usikize Flyer. Flyer is a dope artist manze. Nilikuja kurealize hizo songs ni za 4 years ago. Sasa ndo nazijua bana.
Jo.
Omse ni mdeadly. Enda usikize Flyer. Pia usikiza Loki. Loki the Great. Loki is coming to replace Khaligraph Jones for your information manze.
Big time.
Yeah. Omse ni rapper mwingine proper.
yaani mnadhani wasee kama lakini wamekuwa kwa industry for a while manze.
Proper artist bro. Manze.
Kila ngoma zao nani hapa yani for a while.
Ajab.
Tuplug tukimalizia.
Mi naweza plug na podcast. Kwanza first thing first, na plug na Hot and Juicy Podcast.
That's what's up.
Asubuhi mapema. But pia kuna msemi usikiza, but hiyo kama wewe si familia na kizungu, bear with me.
Auta.
Anaitwa Jay Shetty. Podcast yake inaitwa On Purpose.
Okay.
Bro, go to that podcast, usikize tu episode moja, alafu kama unipe feedback hapo kwa comment section.
For hook.
Musically, sikiza jamaa anaitwa NJ Njoroge na Skeptical, hawa wawili.
Okay. Skeptical, skeptical, chiki.
Skeptical na NJ Njoroge. Usikize greatness, bro. Kenyan music to the world, bro.
Check out the Worst Friends podcast as well.
Kuna The Worst Friends.
The Worst Friends podcast from 254.
Yeah, nice, nice, nice.
So to that point, it's a wrap. Till next time, adios.
Samoei Ruto.